Akatuletea ingine ya reggae, alafu akatuletea kiburi mingi ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Si ilikwama? Ndio kitendawili ajue kuna Mungu mbinguni anakwamisha hiyo reggae yake. Neguo, mi nataka nimsikize vijana wa Kenya, vijana wa Mang'u muko, nataka niwaambie hivi, tafadhali, kama Kenya Kwanza tumeweka mpango inaitwa Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana wetu. Tumesema hivi vijana, nataka mnisikize. Vijana mko, nataka mnisikize kwa makini, ndio wakati unaenda kupiga kura yako ujue unapiga kura kwa sababu gani. Mnanielewa vijana? This loudspeaker iko na echo mingi, punguza kidogo wewe. There is somebody who is not doing their job there. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nauliza vijana wa Mang'u na vijana wa Gatundu na vijana wa hapa Kiambu, nikiuliza vijana wote wa Kenya, tumekubaliana hivi, tunaweka Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tunaweka pesa bilioni 200 kwa leather, textile, agroprocessing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kama priority ya mbele, ndio tuweze kuhakikisha kila kijana anaweza kujisimamia, asimamie familia yake na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Neguo nethuraiguithania, nethuraiguithania fio kabisa. Jambo la tatu tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni nini? Mang'u, tunasema kazi ni nini? Si kazi ni kazi. Tumesema mwaka huu kila mfanyibiashara, tukipanga ajira ya hawa vijana, lazima vile vile tupange biashara ya wale wengine, na ndio tumesema wafanyibiashara wengi Kenya, hasa hawa wa chini, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Hawa wote karibu watu milioni 10 wanafanya hizi biashara za chini, wote hawana mahali ya kukopa pesa, hawana security, hawana title deed, hawana logbook, hawajulikani huko kwa mabenk. Wakitaka kukopa wanakopa kwa Fuliza, wakitaka kukopa wanakopa kwa Shylock. Ndio sababu hiyo tuko na Wakenya milioni 15 wamewekwa ndani ya CRB kwa sababu ya mambo ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema, na nataka mnisikize kwa makini, tunasema hivi, ili kuwasaidia hawa wafanyabiashara, safari hii tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi kina mama mboga, bodaboda na hawa wafanyabiashara wengine, tumesema tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa chini, ili kila mtu apate pesa ya kuinua biashara yake ambayo halipishwi interest na haitishwi security. Ile inahitajika, uwe memba wa sacco, uwe memba wa cooperative, uwe memba wa chama, utapata pesa ya kuinua biashara yako bila ya security na bila ya interest. Nyinyi mnanielewa? Neguo kana tiguo? Neguo, tunaelewana? Jameni, watu wa Mang'u, ndio tumalize hii madharau ya hawa watu. Nyinyi mumesikia, si walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati ni ya wakora, ati iko na ukora. Juzi simesikia hii mtu ya kitendawili ati akisema ati atafunga biashara ya mitumba ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili nimemwambia wacha madharau na kiburi, my friend. Hata kama huko kwenu ulizaliwa mkivalishwa suit, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini sisi ni Wakenya. Neguo, neguo kana tiguo? Mimi namwambia bwana kitendawili, please punguza punguza madharau kidogo. Tunajua ulikuwa mtoto wa vice president, lakini punguza madharau kidogo. Hata sisi ni Wakenya, ama namna gani? Mi nauliza nyinyi watu hapa Mang'u, hata mimi kama nililelewa na mtumba, si mimi leo ni naibu wa rais wa Kenya?
Kwani ni dhambi kuvaa mitumba? Huyo mtu wa kitendawili, please atupatie break. Ama ni aje? Ama mnasemaje watu wa Gatundu? Watu wa Mang'u tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la nne tunasema hivi, watu wengi wanasumbuliwa na mambo ya malipo ya hospitali. Ukienda hospitali bili inakuwa kubwa, wewe hujui utalipa namna gani. Tumesema tunatafuta usawa kwa Kenya yetu, ndio tumesema tutaweka bima ya afya ambayo itamwezesha kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ya serikali ya Kenya. Neguo. Na tumesema hivi, wale mnalipa saa hizi 500 kila mwezi kwa NHIF, tutapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu ndugu zangu, kwani kuna mtu anapenda kuwa mgonjwa? Si ugonjwa ni bahati mbaya? So tunasema ikipatikana bahati mbaya umekuwa mgonjwa, wewe usibebe gharama ya kuwa mgonjwa. Sisi wote kama Wakenya tusaidiane kwa kuwa na bima ambayo itabeba mzigo ya matibabu ya hospitali ya kila Mkenya. Na ndio tumesema mambo haya ya watu kufungiwa mahospitali, mambo ya kuuza ng'ombe, kuuza shamba ati kulipa hospitali, hiyo itakuja ifike kikomo, kwa sababu tutakuwa na bima ambayo itashughulikia kila mtu. Jameni Gatundu, tumekubaliana? Watu wa Mang'u tumekubaliana? Neguo, neguo. Mwisho mimi nawauliza jameni, si mimi si mgeni kwenu, si mimi ni mtu yenu, nimekuja hapa mara nyingi. Mimi ni mgeni kweli hapa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Mang'u, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye wakati alikuwa anatafuta uongozi wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Huyu mama Karua alisimama na yeye? Si ndio walikuwa wanasema Uhuru aende akiendanga? Mimi nauliza nyinyi, si hawa watu ni mafisi? Saa hii wanajifanya ati ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Ni mafisi, si mafisi? Si ni mafisi wamevalia ngozi ya kondoo? Ama ni aje? Si hawa watu ni mafisi? Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tafadhali my friend, tafadhali bwana rais, my friend, wewe wakati ulikuwa unanihitaji nilisimama na wewe. 202 nilisimama na wewe. 2013 nilisimama na wewe. 2017 nikasimama na wewe. Wakati Maraga alilete shida nikasimama na wewe. Na kuomba tu kitu kimoja, tafadhali my friend, wewe simama kando, niwachie huyu mtu ya kitendawili, niwachie huyu nimalizane na yeye. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Si ndio? Si rais tu aniwachie huyu mtu ni nyoroshane na yeye? Ama mnaonaje? Na tayari mumeona huyu mtu ameanza ile mambo yake ya kawaida. Oh, sijui register iko shida gani, hataki manual register. Oh, ndio hiyo anapigana, anasema Chebukati, anasema sijui nini mambo ya IEBC. Nishamwambia kitendawili, wewe my friend, wacha kusumbua watu, mara IEBC, mara Chebukati, mara manual register. Wachana na hiyo mambo yote. Wewe unashindana na mimi, wacha mambo ya register. Sijui kama namna gani. Tunaelewana? Tunaelewana? Na kwa sababu wewe umesumbua watu siku nyingi, wewe ulisumbua Moi mpaka Moi akaenda, wewe ukakuja ukahangaisha Kibaki, mara mkeka, mara nini, Kibaki.